Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mkutano wa GAIN wakamilika na mafanikio makubwa yakitajwa. Na katika habari za kimataifa,
Mkurugenzi wa Adventist Missionary Ulimwenguni atembelea Chad.
katika habari za muziki na maburudisho, wimbo maalum wa GAIN watungwa kufikisha ujumbe kwa maelfu. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa na ripoti kutoka hapa katika ukumbi uliofanyia mikutano ya GAIN. Na juma hili tutakuwa na ripoti nyingi kutoka hapa Morogoro zikiangazia makala pamoja na habari tofauti tofauti za mikutano ya GAIN.
Dhima kuu ya mkutano huu kwa mwaka 2021 imekuwa ni kuikabili miisho ya wakati kidigitali, ambapo wana mawasiliano wametoa shuhuda mbalimbali juu ya mkutano huu na hivyo kuungana na nyakati zilizopita, ambapo kwa sasa dhima imekuwa ni kuhakikisha utume wa kanisa unafikiwa katika ulimwengu wa kidigitali.
Nimefurahia kuwa kwenye GAIN, nimejifunza mambo mengi kwenye mgawanyiko, kwenye wazee na wachungaji. Tumejifunza habari ya protokali ya kanisa na mambo mengi tumejifunza hapo, namna hata ya kukaa na wageni. Lakini basi tumejifunza kwenye mgawanyiko mwingine, darasa la filamu, tumejifunza namna ya kuchukua picha, tumejifunza namna ya kuchukua video na mambo mengi tulikuwa tunayaona kwenye simu, lakini ilikuwa hatuelewi kwamba yana maana gani, ya tukasaidiwa kwenye GAIN. Lakini pia kwenye mafundisho yaliyokuwa yanatolewa, yako mambo mengi ambayo tumefundishwa namna ya kupeleka injili kupitia mitandao. Wameeleza habari ya game, lakini leo tumeelezwa habari ya CFMS, namna ya ulipaji wa zaka kwa njia ya mtandao, ambayo kimsingi imetupatia uwanja mpana wa uelewa zaidi. Lakini pia nawatia moyo watu wengine ambao hawajawahi kuhudhuria kwenye GAIN kama mara ya kwanza sasa, na wenyewe waje. Yako mambo mengi ya kujifunza, yako mambo mengi ambayo yatatufanya wapanuke kimawazo. Watu wengi wana mtazamo hasi wa mtandao, lakini kimsingi ukihudhuria GAIN unaona namna ambavyo mtandao unaweza kutumika kama chombo cha kueneza injili.
Kitu ambacho nimekipata katika mikutano hii ni kujua jinsi gani ulimwengu unavyokwenda kasi na kanisa linahitaji kwenda kasi kulingana na ulimwengu unavyokwenda, na kazi ya Mungu inavyopaswa kurahisishwa kupitia mitandao hii ambayo tuko nayo kila siku. Kama karani, kuna mfumo ambao tumepewa mpya wa kuweza kupata idadi kamili ya washiriki na namna zote ya kutunza kumbukumbu za washiriki katika kanisa la Mungu. Kwa mfumo huo unaturahisishia sisi kujua namna zote kama mshiriki akihama na kwenda sehemu nyingine nini kifanyike. Na mfumo huo umekuwa mrahisi kwetu, nasi tunaufurahia kwa sababu kazi ya ukarani sasa itakuwa rahisi. Kingine ambacho naweza nikasema katika mikutano hii, tumejifunza jinsi ya kutumia mitandao kwa ajili ya kufikisha neno la Mungu. Mitandao na teknolojia imekuwa kitu bora katika kurahisisha kazi ya Mungu katika maeneo ambayo hatuwezi kuyafikia. Nipende kuwatia moyo. Kwa mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika katika mikutano hii, na nasema kwamba kwa kile nilichokipata sitaweza kukosa mikutano itakayofuata kwa sababu imekuwa ni mbaraka sana kwangu. Nimejifunza vingi ambavyo sikuwa navyo, lakini nimejifunza mengi ambayo yameniongezea katika kusambaza neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii.
Kwa upande wangu binafsi, kitu ambacho nimejifunza sana ni kuhusu filamu. Ni kuhusu filamu. Kwa zamani kidogo, swala la filamu ilikuwa linaonekana kama kitu ambacho ni la, yani kama watu wa ulimwengu fulani hivi. Lakini kwa siku ya leo nimejifunza na nikaona kwamba kumbe tunaweza tukatumia filamu Kwa ajili ya kuelezea maisha ya Yesu mwenyewe alivyokuwa ameishi hapa duniani kwa ajili ya watu wengine pia, kwa kuona vile filamu wakafanyeje, wakaweza kumtambua Yesu Kristo.
Yaani kwa kuona, kwa kujifunza leo umegundua kwamba filamu sio dhambi.
Yaani kwa kujifunza leo nimeona kwamba filamu sio dhambi.
Kwa hiyo wanaotazama filamu hawatendi dhambi.
Kwa wanaotazama filamu sasa hapo inategemeana kwamba unatazama filamu ipi.
Kilichonifurahisha kwanza, nilitamani mi kwa taaluma ni mtunza kumbukumbu, nilitamani kujua mfumo huu ambao tunafundishwa pia duniani kutunza kumbukumbu kwa njia ya mtandao. Na pili, nitaweza kusaidia kanisa langu kutumia mtandao, kutumia mfumo huu tofauti na mfumo ule wa kutumia madaftari ya kawaida ambayo tunatumia kanisani.
Asante sana. Kwa hii siku ya kwanza unafikiri kwamba una ushuhuda wa kutosha kuambia kwamba GAIN ni mahali pa kwenda?
Kabisa, na sitakosa.
Utakosa. Unasemaje? Na wewe una ushuhuda wa pekee kusema kwamba kweli GAIN ni mahali pa kwenda?
Yaani ni sehemu sahihi, sio mahali tu pa kwenda, lakini ni sehemu sahihi na salama.
Sehemu sahihi na salama. Unasemaje? Je, katika masuala mazima ya jinsi watu walivyokaa na mahusiano mbalimbali hapa, je, umeona nini? Kuna kitu kimekustua?
Hapana, hakuna kitu kilichonishtua, lakini kikubwa tu nimeona kwamba watu wana upendo, lakini watu wamependeza sana. Yaani ukiangalia watu, wadada, akina mama, akina baba, wote yani unamuona Yesu kwa kweli.
Unamwona nani? Bwana asifiwe sana. Wewe dada, unafikiri kwamba kuna kitu ambacho kimekustua hapa kwamba watu wanakakaaje humu?
Kiujumla nimefurahi, watu pia wana furaha kwa kile ambacho tunafundishwa.
Yeye anafurahi na anafuraha kwa kila ambacho tunafanya nini? Tunafundishwa na watu wako vizuri.
Lakini je, tunaufikiaje mwisho wa nyakati?
Tuko hapa Morogoro kwa mikutano mikuu ya GAIN. GAIN ni mikutano ya Waadventista ya kiulimwengu inayohusiana na matumizi ya teknohama. Na kwa hiyo tumekuwa na baraka sana, mada nyingi zimewasilishwa hapa. Wito wangu ni kwamba tufikie mahali tuwe watu wazima, tuelewe ya kwamba mitandao hii imekuja kwetu kama njia ya Mungu ya kutufanya kusaidia kupeleka maarifa sahihi kwa jamii, neno la Mungu, maarifa kuhusu elimu, maarifa kuhusu afya, maarifa kuhusu uchumi na mambo mengine ya kijamii yaliyo ya maana. Shetani amechagua kutumia mitandao hii kuharibu jamii, kupeleka habari ambazo hazina tija kwa jamii. Sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, waumini na watumishi mnaonisikiliza, tutumie mitandao hii kwa utukufu wa Mungu. Tumia mitandao kwa kuwahubiri, kuambia watu habari ya Mungu, kuambia kuhusu mafundisho mbalimbali ya Biblia, kuambia watu kuhusu mafundisho yetu ya afya, mafundisho yetu ya elimu, masuala ya uchumi na kadhalika. Utakuwa mtu wa baraka sana, na mtandao utakuwa chombo cha baraka kwa wengine kuliko kutumia kama ulimwengu unavyotumia, kutukana watu, kuleta picha zisizo na maana za kudhalilisha wengine na kadhalika. Kwa hiyo mikutano hii ya GAIN imekuwa na maana sana. Niwaombe ya kwamba wana GAIN walioko hapa na wengine wanaotupata kule majumbani, tuendelee kusikiliza mambo yatakayoweza kutusaidia. Hatuna uchaguzi, ni lazima tuingie katika ulimwengu wa kidijitali. Hakuna uchaguzi, lakini tuwe na busara ya kutumia dijitali katika njia sahihi inayofaa.
Leo nimepata fursa ya kuja kuhudhuria mikutano hii ya GAIN ambayo kirefu chake ni Global Adventist Internet Network. Nafikiri ni wazo muhimu sana na zuri la kuwa na mikutano kama hii. Nasema ni wazo zuri kwa sababu mawasiliano ni nyenzo muhimu sana katika kazi ya uinjilisti. Na mawasiliano yamekuwa yanapita katika eji tofauti tofauti. Tulianza mawasiliano kwa njia ya redio katika miaka ya 20, lakini katika miaka ya 50 mawasiliano kwa njia ya televisheni yakaja, na mawasiliano yakawa yanatumika sana kwa ajili ya vyombo mbalimbali, lakini sio vya kanisa. Lakini baadaye ikaonekana kwamba kanisa linaweza kutumia vyombo hivi katika kuwafikia na wananchi mbalimbali, lakini vile vile katika kutangaza ujumbe.
wa neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa likafanya maamuzi mazuri tu ya kuwa na vyombo vyake kwa ajili ya kupeleka injili sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo nipongeze sana kwamba tumelifahamu hilo kwamba kwa kutumia mawasiliano ya kisasa tunawafikia watu walioko sehemu mbalimbali. Uko studio lakini unaongea na watu wengi kwa wakati mmoja, na neno linafika mahali pengi kwa wakati mmoja. Tukumbuke wazee wetu walikuwa wanatumia baskeli, wanakwenda kwa miguu. Kienda huko milima ya Upare ndio kabisa kabisa. Mchungaji inabidi awe na mwito kweli kweli kwenda kuwafikia watu sehemu mbalimbali. Lakini sasa tunaona kwamba mawasiliano yamerahisisha ufikishaji wa ujumbe katika sehemu mbalimbali.
Aidha, katika mkutano huo tarehe rasmi ya kuanza kutumika kwa mfumo wa matoleo kwa njia ya mtandao ikawekwa bayana.
Nimepata fursa nzuri ya kufika katika mikutano hii ya GAIN Tanzania, lakini pia mimi nimekuja kama mwakilishi wa kampuni ya iSoft ambayo yenyewe ndio iliyotengeneza mfumo wa CFMS ambao tunautumia sasa hivi na tutaenda kuuanza rasmi kwa ajili ya kutoa matoleo kanisani. Nimefika hapa na nikapata fursa ya kuwafundisha wahazini ambao wako katika mikutano hii, na nimefurahi sana kwa sababu wahazini ambao nimepata fursa ya kuwafundisha walikuwa ni watu waelewa sana, tofauti na mwanzo wakati tunaanza kabisa kufundisha mfumo huu.
Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kuleta njozi mpya kila siku ndani ya kanisa lake. Na leo tunazungumza juu ya habari ya mfumo wa ukusanyaji na utunzaji wa kumbukumbu za mahesabu ya fedha katika kanisa la Waadventista wa Sabato, yani Church Financial Management System. Mfumo huu ni mfumo ambao kwa kweli tumekuwa nao, tumeuanza muda mrefu, karibu mwaka sasa. Na mara zote tumekuwa tukiwaambia washiriki juu ya habari ya mfumo huu ambao umeletwa rasmi na umebuniwa rasmi kwa uongozi wa Mungu kuwezesha kutunza kumbukumbu vizuri na kukusanya mapato kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa imechukua muda mrefu, ndio tulipokuwa tunaanza ilikuwa ni kama jambo ambalo ni jepesi, lakini kwa kadri tulivyosonga mbele tuligundua ya kwamba kumbe inahitaji muda wa kutosha kulingana na jinsi mfumo ulivyoundwa, mfumo ulivyotengenezwa. Ni mfumo ambao umetengenezwa kwa namna ambayo inadhibiti kuhakikisha kwamba hakuna upotevu utakaojitokeza kwa mali ya Bwana itakayokusanywa kupitia mfumo huu. Ndio maana imechukua muda mrefu sana. Sasa tulipo sasa, baada ya shughuli zote hizi za kuunganisha hii mitandao, tuko mahali ambapo sasa tunaunganisha akaunti za kanisa ambazo zimefunguliwa kwenye benki ya CRDB pamoja na mifumo ya simu ambayo ndio itakayotumika kukusanya mapato yetu. Kwa hiyo tuna mifumo ya simu hapa. Kwanza tuna mfumo wenyewe wa ukusanyaji na utunzaji wa kumbukumbu za mapato, na bado tuna taasisi au mfumo wa simu na uko hapo, lakini bado tuna mfumo wa kibenki uko hapo, lakini tuna mtu sasa anayetuunganisha wote, ambaye anatuunganisha, wanamuita aggregator kwa jina la kitaalamu. Kwa hivyo sasa katika kushughulika na haya, kila hatua tulijikuta muda unaenda. Kulikuwa na zoezi la kufungua akaunti kwenye benki ya CRDB ambalo tumelizungumza kwa makanisa na makanisa yamefungua, na sasa makanisa mengi tu yamefungua, japokuwa bado tunahitaji kufungua tena akaunti nyingi zaidi, lakini kwa sasa kuna makanisa ya kutosha kuanza huu mfumo ambaye ameshafungua. Kwa hivyo aggregator ambaye anatuunganisha ameshaweka mambo yake vizuri, na sasa makampuni ya simu Tigo, Airtel wako tayari hata sasa wameshaunganishwa, lakini bado tunashughulika na Vodacom kumalizia zoezi la kuunganisha ili mfumo uanze. Na hata hivyo hatusubiri sana Vodacom kwa sababu Tigo pamoja na Airtel bado watu wanaweza kufanya miamala kupitia mitandao hiyo ya simu. Kwa hivyo sasa kilichotuchelewesha kidogo, kwa sababu tulikuwa tuanze tarehe 1 mwezi Mei, yani mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Lakini basi hatutaweza kuanza hiyo tarehe 1 tena kwa sababu Bado kuna ile kuunga sasa benki kutoka hapa kwa huyu aggregator kuweza kuunganisha kule benki ili sadaka zile zinapokusanywa zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti za makanisa. Hilo ndio zoezi ambalo limetufanya leo tusiweze, kesho tarehe 1 mwezi wa 5 tusiweze kuanza hilo zoezi. Na mara baada ya kukamilika kwa mifumo hiyo kuunganishwa kutoka kwa aggregator kwenda kwenye mabenki, hilo zoezi likishakamilika tu tutaanza mara moja, na haitachukua zaidi ya wiki moja kuanzia sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo tunategemea kama kesho ni tarehe 1, tunategemea baada ya siku 7 angalau basi tuwe tumeshaanza rasmi, pamoja na kwamba mpaka sasa tulishaanza, lakini kwa majaribio. Watu wanatoa sadaka na zinaenda, ila zinafika zinagota mahali. Kwa hiyo zimetunzwa kwenye account inaitwa pool account, zimejikusanya pale, bado hazijatawanyika kwenda kwenye account za makanisa, kwenye account za conference na hata kuja union, kwa sababu aggregator bado hajamalizia kuunganisha account kule za benki pamoja na hapa kwenye jukwaa mahali ambapo pesa zinakusanyika. Kwa hiyo tunategemea baada ya siku 7 kuanzia tarehe 1 tunategemea sasa tuanze rasmi mfumo huu wa kukusanya sadaka kupitia mitandao ya simu.
Sawa, swali la mwisho ni hili. Kuna utofauti wowote wakati mshiriki anapotumia labda mitandao mingine, hasa kama kwenye Tigo Pesa na huu mfumo wetu, kwamba unaweza ukawa unalingana ama kuna utofauti kwa namna moja ama nyingine, ili isiwe kama kuna changamoto kwa upande wa hawa watumiaji wa huu mfumo?
Ndio. Kwa kweli hakuna changamoto. Changamoto zinaweza kuwepo ndogo ndogo tu ambazo nazo zinaweza kupata majibu. Yaani mfumo umetengenezwa kwa namna ambayo hata kama changamoto ikitokea bado tunaamini zinaweza kuwepo changamoto ndogo ndogo, lakini tumeshaandaa utaratibu ambao tutakuwa tayari kutoa msaada kutoka kwenye ofisi zetu za fedha za kanisa, lakini kutoka kwa wataalamu ambao wanashughulika na vitengo vya IT katika kanisa. Umeshawekwa utaratibu wa kutoa msaada endapo changamoto zitatokea.
Uwepo wa mikutano hii kwa awamu ya 6 sasa umeendelea kuleta mabadiliko chanya katika utendaji wa kanisa kama wanavyoeleza viongozi hawa wa mawasiliano.
Jambo la pekee sana ambalo nimeliona katika mkutano wa mwaka huu, tofauti na mikutano mingine ambayo nimehudhuria, mkutano wa mwaka huu umekuwa na watu ambao wamehudhuria kwa mara ya kwanza wengi zaidi kuliko mikutano mingine. Hii inanionyesha kwamba GAIN inazidi kukua siku hadi siku. Tunaona watu wapya wakiwa wanakuja kujifunza njia hizi za mawasiliano. Na katika mikutano hii, baada ya kujifunza mambo mengi, ni picha ninayoiona sasa ni kwamba Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania naona likikua zaidi sasa kwa kutumia teknolojia. Tumejifunza kuhusu uinjilisti wa kidigitali. Tunawaona watu sasa wakitoka, ndiyo njia zitaendelea kutumika zile ambazo tulizoea za kwenda nyumba kwa nyumba, lakini ninaona watu wakiwa wanatumia digital zaidi au uinjilisti wa kidigitali. Naona watu wakitembelea washiriki kidigitali, naona watu wakienda nyumba kwa nyumba kidigitali, na hili linatupelekea kuona ya kwamba basi kazi ya injili inaweza kwenda kwa kasi zaidi. Wito wangu ni upi kwa waliohudhuria na wale ambao hawakuhudhuria? Wale waliohudhuria, yale walioyapokea wasikae nayo tu, wayafanyie kazi, lakini na kushare na watu wengine, wakiwajulisha watu wengine pia ambao hawakuhudhuria mikutano hii. Lakini wale ambao wanapata nafasi ya kupewa haya ambayo tumeweza kujifunza, wawe wepesi kuweza kujifunza, kwa kuwa injili ya kidigitali, uinjilisti wa kidigitali utaufanya ulimwengu kuweza kufikiwa zaidi na wengi kuweza kuokolewa.
Mikutano ya GAIN imekuwa ya baraka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, na hata hivyo mapema Aprili 19 mikutano ya kimataifa ya GAIN ilifanyika kwa njia ya mtandao na zaidi ya wajumbe 100 kushiriki wakiwa katika nchi zao. Na hapa mkoani Morogoro wajumbe wanaondoka na moto mmoja, kuikabili misho ya wakati kidigitali.
Na mtazamaji, naamini umeona mengi na jiandae basi usikose katika mkutano wa GAIN kwa mwaka 2022. Kanisa la Waadventista wa Sabato limetakiwa kuona umuhimu wa idara ya huduma za watoto, kwani idara hiyo ni nyeti na huwa na matokeo makubwa ya kiutendaji. Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara ya huduma ya wanawake pamoja na watoto katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Bi Elizabeth Masele, wakati wa kongamano la uimbaji la watoto katika kanda ya Morogoro.
Kanisa yaone umuhimu wa idara hii ya huduma za watoto, ya kwamba ni huduma nyeti sana kanisani kuwalea watoto katika maadili mema, wamjue Mungu vizuri wakingali watoto, kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya kujifunza Biblia na kwa njia ya kuibusha vipaji. Watoto hao wana mambo mengi, kama tukiwalea na kuwafundisha vizuri, tutakuwa na hazina nzuri sana kanisani.
Watoto hao walionyesha programu mbalimbali ikiwemo kuhubiri, kuimba, kuchora na kucheza. Wameeleza furaha yao katika siku hiyo.
Leo nimekuja katika kongamano hili, nimefurahi kwa kuwa tuliimba na lilikuwa ni kongamano langu la kwanza tangia niingie katika kanisa hili, na tumefurahi, tumeimba wote kwa pamoja, pia tumeshiriki katika vipindi mbalimbali na kukuza vipaji vya watoto.
Najifunza uimbaji, najifunza pia tunamtukuza Yesu.
Nao wazazi pamoja na walezi waliohudhuria siku hiyo wamefurahishwa na mwenendo wa huduma ya watoto inavyokuwa siku hadi siku.
Kwa ujumla nimekuwa mmoja wa watu ambao wameshiriki kongamano hili la watoto. Limekuwa kongamano ambalo limetubariki sana. Hasa mimi nimebarikiwa kutokana na kile nilichokiona, vipaji vya watoto vingi walivyo navyo ni vikubwa sana, ambavyo kwa ujumla vinahitaji viendelezwe sana. Nimejaribu kuona vijana wetu wamekuwa wahubiri wakubwa sana, mpaka wamekuwa wametuitisha wito, na kwa ujumla ni watoto ambao wakiendelezwa wanaweza.
Kitu ambacho kwa kweli nimejifunza katika kongamano hili la leo ni kwamba watoto wana uwezo, wanaweza wakafanya kitu kizuri. Changamoto ni nafasi tu ambayo kwa kweli kama wazazi, walezi ama walimu tunakuwa na shughuli nyingi, wakati fulani tunashindwa kuwapa watoto nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao, kama ambavyo siku ya leo baada ya kupata nafasi ya kuwa kwenye kongamano hili wameonyesha vipaji vyao. Mtoto anakariri mafungu mengi mengi. Mtoto wa miaka 3, ikiwa atapata miaka 7 baadaye, huyu mtoto atakuwa ni sio mtu wa kawaida.
Wito umetolewa kwa viongozi wa makanisa kuwapa kipaumbele watoto wadogo ambao kwa kiasi kikubwa wana uwezo wa kuifanya kazi ya Mungu. Kutoka mji kasoro bahari hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Idara ya uwakili na muziki jimbo dogo la Ziwa Tanganyika limeendesha tamasha la uwakili na uimbaji katika mitaa miwili ya Tunduma na Tunduma Kati yenye lengo la kuwaweka pamoja vijana na kuhamasisha kumwimbia Mungu kupitia matoleo. Tunaungana na Mchungaji Haruni Kikiwa aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya leo ni tukio kubwa ambalo limefanyika hapa na tumebarikiwa sana katika Tunduma Central, na katika kongamano hili la leo nimejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na muziki, lakini pia kuhusiana na kazi, lakini pia kuhusiana na semina mbalimbali ambazo zimetolewa kwa vijana. Jambo kubwa ambalo amesisitiza Pastor Kikiwa, tumejaribu kusisitizwa kuhusiana na swala la kazi, kwamba tutakapofanya kazi kwa bidii tutapata fedha kwa ajili ya kumtolea Bwana, lakini pia na kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku.
Nimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunafanikiwa kuandaa tamasha hili Tamasha ambalo limeshirikisha mitaa miwili, mtaa wa Tunduma Kati wenye makanisa 4 na mtaa wa Tunduma wenye makanisa 5. Tamasha hili tuliliandaa kwa makusudi makubwa sana yafuatayo. Kwanza ilikuwa ni kuwahimiza waimbaji wetu kuwa na uimbaji bora wa Kiadventista. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuwafundisha vijana wetu habari ya ujasiriamali. Lakini tatu ilikuwa ni kuhakikisha vijana wetu tunawafundisha juu ya uwakili, kwamba ibada yoyote inayofanyika pasipokuwa na uwakili wa matoleo ni ibada ambayo haijakamilika. Na hivyo msisitizo mkubwa ambao tulikuwa tunaufanya katika viwanja hivi ni kuimba, kujifunza namna ya kumtolea Bwana na kuhakikisha kwamba hawa wanaotakiwa kutoa wanakuwa na kazi za kufanya ili kutimiza ile amri ya 4 inayosema siku 6 lazima kila mmoja afanye kazi. Lakini jambo la pekee ambalo tulikuwa tumekusudia pia katika kongamano la leo ni kuhakikisha ya kwamba kwaya zetu zinakuwa kwaya za uinjilisti. Na kwa sababu uinjilisti huu wa sasa tumeamua kwenye mitaa yetu hii miwili, Tunduma Kati pamoja na Tunduma, kupeleka vitabu kama unabii unavyosema vitabu vitakwenda kama majani. Basi katika tamasha hili la leo tumefanikiwa kusambaza vitabu 50. Tamasha linalofuata tunakusudia kulifanya tena kuwa tamasha la uinjilisti, tamasha ambalo pia litakuwa na kusambaza vitabu. Lengo letu ni kuhakikisha ujumbe wa neno la Mungu unaingia mikononi mwa watu na hatimaye tunafanikiwa.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ushirikiano wa mitaa hii miwili, mtaa wa Tunduma na mtaa wa Tunduma Central, chini ya mchungaji Mazara Matucha mtaa wa Tunduma na mchungaji Mwangono mtaa wa Tunduma Central. Wameunganisha mitaa hii miwili na wakaandaa kongamano kubwa la vijana wa kwaya pamoja na uwakili. Nimefurahia kuona namna ambavyo hawa wachungaji wamekuwa na ushirikiano mkubwa katika kuboresha kazi ya Mungu katika eneo hili la Tunduma. Kiukweli wachungaji hawa wamehusika kufundisha vijana, kumekuwa kuna washa za kazi, lakini pia tumekuwa na semina ya uwakili kukumbushana ya kuwa ibada inakamilishwa na matoleo, na waimbaji wakuu wa kiroho wa kwaya wazingatie ya kwamba wanapaswa kuhakikisha kundi la waimbaji linaenda mbinguni, na ili liende mbinguni ni lazima ibada ya Sabato ikamilishwe na matoleo. Na hivyo kupitia semina hizi tumekumbushana wakuu wa kiroho kuwa na jicho la kanisa, daftari ambalo kila mwisho wa mwezi wanalipeleka kwa mhazini, na mhazini anajaza katika ile daftari wale ambao wameshiriki ibada ya matoleo, ili wale ambao hawakushiriki kiongozi wa kiroho awatembelee na kuwatia moyo, kuwaombea, ili kwa pamoja twende kwa ibada na matoleo, kwani ibada hukamilishwa na matoleo.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Watu 32 wamebatizwa katika mkutano wa Injili ulioendeshwa na idara ya vijana kutoka chuo cha Mzumbe katika kijiji cha Kienze mkoani Morogoro. Baraka George ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa sababu utakuwa umemkubali Yesu. Na shetani alikuwa amekutesa.
Ni mkutano wa Injili uliosimamiwa na kuendeshwa na TUCASA Mzumbe wakishirikiana na Kanisa Mama. Mkutano huu uliotoa huduma ya kiroho kwa muda wa wiki mbili umehitimishwa kwa kushuhudia watu 32 wakijitokeza kubatizwa. Mwinjilisti Francis Juma, ambaye mhuduma katika upande wa mahubiri makuu, amesema amepata uzoefu mzuri wa kutoa huduma mahali hapa, huku akiwasihi wana TUCASA kuendelea kuifanya kazi ya Mungu ili kuendana na kauli mbiu, yani nitakwenda.
Tumejipanga kama huo moto wetu wa TUCASA ni kuhakikisha tunafikia Maeneo mbalimbali. Na mimi nikiwa kama ni kiongozi wa mambo ya kiroho na uinjilisti katika kanda ya Morogoro yenye vyuo takriban 29, ninamshukuru Mungu licha ninapokabidhi kazi hii kwa wengine watakaoendelea, lakini lengo kubwa la TUCASA ni kuhakikisha tunafanya kazi katika maeneo ambayo hayajafikiwa, watu waweze kumuona Yesu. Kwa hiyo hadi sasa kuna mikakati na maeneo ambayo yamepangwa, na pia tunasubiri maeneo mengine ambayo tutapangiwa na conference tuweze kuyafikia ili watu wa Mungu waweze kumuona Bwana anavyoweza kufanya kazi na waweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo.
Tunamshukuru Mungu kwa ambavyo amekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza effort hizi kwa muda wa wiki mbili, na sasa leo tuko tunahitimisha. Tuko pamoja na watoto wetu hapa tukiendelea kujifunza nao kwa ajili ya kutoa programu nzuri na nyingi zaidi ambazo zitamtukuza Mungu, lakini zitabakia kama kumbukumbu katika maisha yao yote. Tumefanikiwa kujifunza programu mbalimbali ikiwemo na uumbaji, lakini tumefanikiwa kujifunza amri 10 za Mungu, tumefanikiwa kujifunza Biblia kwa ujumla wake, kwa upana wake, na vitabu vyote vya Biblia tumefanikiwa kukalili. Tunamshukuru Mungu kwa hili.
Wakizungumza katika nyakati tofauti, wabatizwa wameeleza furaha walionayo huku wakiahidi kuendelea kuifanya kazi ya Mungu katika eneo hilo.
Kwa fursa nilipata kwa kubatizwa, kiukweli kibinafsi yangu mimi nimefurahi na naomba na wenzangu waliobaki, maana kuna watu waniambia kwamba unabatizwa, umejiandaa vipi? Ila nilisema kama hata Mungu ameamua kunichukua, sina budi kukataa kitu ambacho kubatizwa ni kitu cha muhimu ambacho kipo kwa sisi sote binadamu. Kwa hiyo hatujui kesho itakuwaje, kesho naijua Mola peke yake. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kwa ubatizo niliyopata kwa siku ya leo. Nashukuru sana.
Watu wengi wataendelea kutoa maisha yao kwa Yesu kwa njia ya ubatizo, maana wengi wamekubali kuendelea kujifunza na walikuwa wamekaribia kubatizwa zaidi ya 30, karibu 40, lakini wengine wataendelea kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo mwingine.
Wito wangu kwa vijana ni kuwatia tu moyo na kuwaalika ya kwamba katika wakati wao wanapokuwa bado wana nguvu, watumie karama, talanta na vipawa vyao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Vijana wakijitoa kwa ajili ya kazi ya utume kumtumikia Mungu wao, wataona fursa kubwa, wataona nafasi kubwa na wataona furaha kuu, kwa sababu wakati wanapotumika wakiwa na nguvu ndipo wakati wanapotenda mambo yaliyo makubwa zaidi. Kwa hiyo wasisubiri hadi wapate cheo kikubwa au nafasi kubwa au mapato mengi. Hivi hivi walivyo katika masomo, katika kujifunza, katika hali ya kawaida tu, wafanye kile wanachoweza. Mungu anatumia kidogo tulicho nacho kufanya mambo makubwa kama tukiwa tayari kumtumikia.
Kijiji cha Kinyenze kina idadi kubwa ya watu jamii ya Waislamu, hivyo wito umetolewa kwa washiriki wote kuiombea kazi ya Mungu katika eneo hili ambalo watu wake hupendezwa kujifunza neno la Mungu. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kinyenze, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Taarifa hiyo mtazamaji, basi inatupeleka kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunakutana na Baraka George alipofanya mazungumzo na mhandisi Joyce Baravuga, ikiwa ni sehemu ya pili.
Ni mwendelezo wa stori ya mhandisi Joyce Baravuga ambaye ni afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Mwanzo alitueleza mambo mbalimbali aliyopitia katika maisha yake. Hii ni sehemu ya pili ya Kivulini, karibu uwe nami.
Natambua sasa hivi upo serikalini.
Ndiyo.
Kuna magumu ambayo unayapata ukiwa serikalini na ukilinganisha wewe ni Mwadventista Msabato.
Asante sana. Kwa kweli changamoto ipo kama mimi Mwadventista Msabato ambaye ni muumini wa kanisa letu Adventista wa Sabato.
Alright.
Changamoto niliyoipata hasa ni siku ya ibada. Kama tulivyojifunza na Biblia inavyosema, amri 10, amri ya 4 kutoka 20, amri ya 4 nasema ikumbuke siku ya 7 ambayo ni siku ya Sabato, uitakase. Mara nyingi kama wakuu wangu kazi zikizidi zinatakiwa zifanyike mpaka siku ya Sabato. Kwa kweli nilikuwa napata ugumu kwa sababu nilikuwa siendi kazini.
Okay. Sawa.
Namshukuru Mungu, nilikuwa napata ugumu wakuu wangu wa kazi, lakini Mungu ni mwema. Kwa kuwa bado naendelea Walinisaidia mpaka sasa, wamenisaidia, bado nipo nafanya kazi. Naamini wamenisaidia, naendelea. Na washukuru sana. Nachukua fursa hiyo kuwashukuru sana.
Amina. Mungu akubariki sana na sisi tunakuombea sana mama yetu.
Na mimi naomba mniombee katika hali ya kazi, mkoa wa Morogoro ikiwezekana tuwe wa kwanza, mniombee mambo ya familia.
Pamoja na hayo, Mhandisi Joyce Baravuga anatueleza namna ambavyo amefanikiwa kuwapatia malezi bora watoto wake licha ya kuwa anafanya kazi na majukumu makubwa katika upande wa serikali, lakini bado anawapatia malezi yaliyo bora.
Tulipojifunza kwamba watoto natakiwa tuwafundishe bado wakiwa tumboni. Ninalisema mbele yako kwamba Mungu alitusaidia. Tumefunga ndoa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 98, 1998. Tukaweka malengo kwamba Mungu atusaidie tupate watoto tuwafundishe bado wakiwa tumboni na mume wangu. Kwa hiyo nilipokuwa mjamzito, kwa mtoto wa kwanza tukaweka malengo kwamba mtoto anasikia akiwa tumboni. Kwa hiyo tukaweka kwamba tukaweka mtoto awe na nembo, yani log, halafu awe na fungu na wimbo. Kwa hiyo logi ya mwanangu huyo wa kwanza Esther, tuliweka logi yake uwe Yesu. Kwa hiyo tulichukua picha tukaweka kwenye kitanda. Na kila asubuhi nilikuwa naambia Yesu anakupenda, namuonyesha ile picha. Na kuzidi kumfundisha fungu, naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, kipendeza Mungu na wanadamu na wimbo. Basi nilipojifungua nikaendelea kumfundisha hivyo vitu, nikaandaa album ya picha za Yesu za matukio mbalimbali. Ninachotaka kushuhudia kwake, akiwa bado mdogo, nikiwa namfundisha siku moja Jumapili nilikuwa nakaa namfundisha. Nilipokuwa nikifika kwenye picha ambayo ina Yesu, labda Yesu na wanafunzi wake na nini, nilikuwa nashangaa katoto kanafurahi. Anasema Yesu, Yesu, yani nikashangaa anataja lile jina. Wakati alikuwa bado hajaweza sana kuongea, linishangaza. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu na nikawa namfundisha mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi yuko chuo kikuu, nazidi kumuombea Mungu aendelee vizuri, amshikilie huyo Yesu.
Alright. Amen.
Mtoto wa pili tangu akiwa mdogo, yeye kuna picha ile ya Yesu alafu mtu chini amemuinamia hivi kama naomba msamaha kuhusu upendo. Kwa hiyo yeye logo yake ikawa upendo. Nikawa namfundisha juu ya upendo. Ukinipenda utazishika amri zako. Yeye ndio ilikuwa fungu lako. Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa. Kwa hiyo namfundisha. Na yeye alipokuwa mdogo ni mtoto mtoaji sana. Huyu mtoto anaitwa Yakobo. Hata akiwa na wanafunzi wenzake, watoto wangu wote wamesoma Agape Primary ambayo iko Morogoro ya Waadventista wa Sabato, na tuliwapeleka pale ili walelewe kiroho.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akija nyumbani ameshagawa kalamu, ameshagawa nani madaftari. Hata nyumbani kwa pale nyumbani marafiki zake, nguo yake ilikuwa haishi, anagawa. Kwa hiyo tunamuombea aendelee kuwa na upendo. Na huyu wa mwisho wa tatu, yeye logo yake ni neno.
Okay.
Kwa hiyo nichukua Biblia nikabandika. Kila sana namwambia yeye fungu lake, neno lako ni taa miguu yangu. Unaona eh? Kwa hiyo yeye tukamlea hivyo. Na wote nikaonea Biblia. Huyu wa mwisho mpaka sasa Biblia yake anayo, hajawahi kuipoteza. Lakini wenzake wote wameshapoteza, menunua zingine, na anatembea nako popote, na ni mhubiri tangu akiwa mdogo, anapenda neno. Ninachoweza kusema na waombea. Huyu Yakobo yuko chuo kikuu Makumira kule anasoma sheria. Huyu mdogo wa mwisho yuko form 6, anamaliza mtihani mwezi wa 5, yuko Kilakala.
Alright.
Ninamuombea afanye vizuri. Yule wa kwanza Esther yuko chuo kikuu Dodoma, mipango, anasoma degree yake ya business planning.
Okay.
Na tunazidi kuwaombea ili waweze kufikia malengo, lakini tumtumikie Mungu kwa pamoja. Mzidi kutuombea ili tuweze kumtumikia Mungu kwa pamoja katika. Na natoa wito kwa wazazi, watu ambao familia zinazoanza, tuwalee watoto wakiwa tumboni na tuzidi kuwafundisha. Hao watoto wataendelea kuyajua hayo wakiwa wadogo, wataendelea nayo, na tuzidi kuwaelekeza hata wakienda mbali nini, tuzidi kuwaombea warudi kwa Bwana. Asante sana.
Asante mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu basi umepata kitu kutokana na historia ya Mama Joyce Baravuga, injinia huyu ambaye pia ni afisa elimu wa mkoa wa Morogoro, akitueleza machache kuhusu namna alivyopitia na namna ambavyo amepiga hatua katika maisha yake. Ni mengi ambayo tumejifunza kutoka kwake. Mimi nikushukuru sana na ninakurudisha moja kwa moja kwa Spora Mseli.
Asante sana Baraka George, na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji ni kutoka hapa hapa Hope Media ICU, na leo tutakuwa naye mchungaji Mark Warwa Marekana. Mimi ni Spora Mseli, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula wote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Ulimwengu umegubikwa na msukosuko na hali ya mashaka mashaka. Hauna matumaini ulimwengu wote, kila mahali, kila kona ya dunia. Habari zinazojaza ulimwengu ni zile za kuvunja moyo peke yake. Matukio yanayotokea katika uso wa dunia hakuna lenye matumaini hata moja. Hujakaa sawa mlipuko wa Ebola, watu wanasema tutaponaje? Hujakaa sawa homa ya bonde la ufa, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa ugaidi, hujakaa sawa nzige wa jangwani. Yaani kila siku kuna mambo ambayo dunia inakuwa na wasiwasi. Mtu mmoja alinipigia simu juzi akasema, mbona dunia tena sio mahali pa kuishi? Tufanyaje mchungaji? Mbona nimekata tamaa ya kuishi? Mimi nikamsomea Luka 21, lile fungu ambalo nilimsomea na mimi nataka kulisoma hapa, fungu la 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na katika mwezi na katika nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika nini? Watu wakivunjika nini? Mioyo. Nini kinawavunja mioyo? Mafuriko, taarifa ya mafuriko, mabadiliko ya tabia nchi, ukame, hujakaa sawa nzige, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa homa ya bonde la homa ya mafua ya ndege, hujakaa sawa sijui kuna ugaidi. Yani ukiangalia vyombo vya habari, magazeti duniani, ni vitu vya kuvunja mioyo. Anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu kila kona. Sasa wachungaji, sikilizeni habari njema. Yeye anasema katika kuenenda kwenu pelekeni habari njema. Ulimwengu hauhitaji tena habari mbaya, zimetosha nyingi mno. Sasa kama dunia inalia na kanisa nalo lilie na wachungaji nao walie, Kazi ya wachungaji ni kupeleka habari njema kwa dunia, habari yenye matumaini. Anasemaje fungu linalomalizikia katika hapo fungu la 28? Anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, ninyi fanyeni nini? Ninyi fanyeni nini? Lieni, ombolezeni, mfanye nini? Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Sisi kazi yetu ya kanisa na kazi ya mchungaji ni kupeleka matumaini kwa ulimwengu usio na matumaini, kupeleka hali ya ulimwengu unao bwaya bwaya. Isaya anasema ulimwengu unalewalewa kama nini? Mlevi, unaonekana hauwezi kusimama. Kwa hiyo wachungaji, mna kazi kubwa katikati ya vurugu za dunia, watu wakilia kwa homa ya bonde la ufa, homa ya mafua ya ndege, homa ya vita, wakilia na masukosuko, homa ya korona, wakilia na kila aina ya vitu vya kuvunja moyo, dhiki ya mataifa.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari. Mkutano wa GAIN wakamilika na mafanikio makubwa yakitajwa.
Mkurugenzi wa Adventist Missionary Ulimwenguni atembelea Chad.
Katika habari za muziki na maburudisho, wimbo maalum wa GAIN watungwa kufikisha ujumbe kwa maelfu. Tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa.
Mkurugenzi wa Adventist Missionary Ulimwenguni Gary Klaus ametembelea Chad kwa mara ya kwanza ili kutazama hali ya umishonari nchini humo. Naitwa Eliasa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
It was nearly 20 years ago when I visited the country of Chad.
Mkurugenzi wa idara ya utume wa Kiadventista Ulimwenguni Gary Klaus ametembelea Chad kwa mara ya kwanza ili kutizama hali ya umishonari nchini humo tangu alipoondoka miaka 20 iliyopita.
I flew from Washington to Paris, and I caught a direct Air France flight straight to N'Djamena. I went to many places in Chad, and I was quickly reminded of the vital importance of water.
Alishiriki uzoefu wake huo mpya ambapo takriban karibu miaka 20 sasa tangu Gary Klaus kuitembelea nchi hiyo ya Chad.
Half the country is desert, but water is precious everywhere. And I'll never forget meeting a man who'd been waiting months and months for baptism, but there was just no water.
Tangu hapo amekuwa na ushuhuda jinsi umishonari wa Kiadventista nchini humo unavyochangia ukuaji wa kazi ya Injili.
When I got to Chad, kind church members welcomed me like I was a long-lost family member. Everywhere they told me how happy they were that their world church hadn't forgotten them.
Ni miaka 20 sasa imepita tangu nilipotembelea nchi hii ya Chad.
I didn't know much about the country, but I did know it was poor.
Nilisafiri kutoka New York kisha Ufaransa na kwenda moja kwa moja nchini Chad.
Not just uncomfortably poor, but kind of how are we going to survive tomorrow kind of poor.
Nimetembelea maeneo mengi nchini Chad na nikakumbushwa umuhimu wa maji, kwani karibu nusu ya nchi hiyo ni jangwa na hivyo maji ni ya thamani sana.
More than 80% of the population existed below the poverty line, and life expectancy was less than 48 years.
Nakumbuka wakati mmoja niliwahi kukutana na mzee mmoja aliyekuwa akisubiri miezi na miezi ili kubatizwa kutokana na uhaba wa maji na maji kutokuwepo katika maeneo hayo.
I think it's fair to say that 20 years ago, most Adventists living in America or Europe or Australia or wherever hadn't given a whole lot of thought to the country of Chad.
Nilipofika Chad nilikuta waumini wachache na zilikuwa ni familia zilizokuwa karibu karibu ndizo zilizokutana kwa ajili ya kusali.
In fact, even today, many of us would probably have trouble even locating it on a map.
Na hivyo ujio wangu kwao ulikuwa wa furaha, kwani uliwaamsha wengi waliokuwa wamerudi nyuma kiimani na hata kuanzisha imani hii mpya kwa watu wengine, ambapo maeneo mengi ya Chad kazi ya utume ilifikia.
And yet, I found a mission office in the capital, N'Djamena. I found vibrant churches and companies. I found schools filled with beautiful children and even a small hospital.
Sikujua sana kuhusiana na nchi hiyo, bali nilijua ni nchi masikini, aina ya umasikini ambao hujui kesho utaishije.
And there was a large group of dedicated, sacrificial global mission pioneers who were planting new groups of believers around the country.
Zaidi ya 8% ya wakazi wa nchi hiyo wanaishi maisha ya kimasikini chini ya mstari wa kimasikini, na wastani wa maisha yao ni miaka 40.
I found a church in Chad which, like the rest of the country, was desperately poor. But here's my point. The church was alive. It was active.
Nakumbuka katika miaka hiyo iliyopita 20, Waadventista nchini Marekani na mabara mengine ya Ulaya yalikuwa ikituma misaada kuisaidia nchi hii.
It was witnessing. They had projects and programs. They were making a difference in their community. And how did that happen? Well, it was through the work of the Holy Spirit and through church members around the world who had faithfully given their tithes and mission offerings, not knowing where each dollar would necessarily end up.
Hata sasa kuna uhitaji wa kuwasaidia wananchi wa nchi hiyo. Nilikutana na kanisa moja nchini ambapo pamoja na changamoto zao bado walikuwa waaminifu kwa Mungu kwa zaka zao na sadaka, jambo ambalo lilinigusa sana.
Thanks to the church's system of tithes and offerings, mission in Chad had been funded by church members around the world who knew nothing about mission in Chad.
Ni kwa jinsi gani Mungu wetu alivyo wa pekee, ambaye anaweka sheria zake na watu wake wanaendelea kumtolea kwa uaminifu na kwa kuzishika sheria zake.
I got to thinking about the old expression, the squeaky wheel gets the grease. Roughly translated, it means that whoever makes the most noise, they're the ones who get the most funding.
Kupitia hiyo mibaraka wanaipata.
And sometimes in our church, it's the big wheel organizations with the most interesting pictures, the most compelling video, the most heart-touching stories that get the big donations. They get the grease, so to speak, the funding. And that's great insofar as it goes. But what do we do about those parts of the world or those people groups who can't or don't squeak, so to speak? What do we do? Just ignore them? The church's system of regular and systematic offerings, what the Stewardship Ministries call Promise, is just like a river.
Lakini si kwa zaka na sadaka tu, bali hata wamekuwa na miradi mbalimbali kama kanisa ambayo wamekuwa wakiendelea kuiratibu katika ustawi wa kanisa kwa ujumla.
Every time we give our mission offerings, we're adding water to a life-giving river that flows through often parched lands, bringing life and hope.
Wakati mwingine katika kanisa letu ni sehemu ya kusisimua sana, hasa kwa misaada kuchangiwa, kujenga majengo makubwa, lakini kikubwa zaidi ni kuwasaidia wale wenye uhitaji.
We're helping the church grow, not only locally,
Kuacha wao kutakuwa ni kutokuwa na thamani yoyote katika ibada zetu. Kwa kupitia sadaka zetu tunajenga makanisa tusiyoyajua. Kwa kupitia sadaka zetu tunajenga shule tusizozijua. Tunatoa chakula kwa watu tusiowajua. Tunatoa nguo kwa watu tusiowajua. Lakini kwa kupitia sadaka hizo tunagusa maisha ya watu ya kila siku. Utume wa Kiadventista umekuwa msaada wa kuifikisha imani katika maeneo mapya, na hilo ndilo linalohitajika kupambana kumaliza kazi ya Mungu kwa uaminifu, na hiyo ndiyo maana halisi ya kanisa linavyopaswa kuwa.
Asante sana naitwa Eliasa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunakutana na mdau wa idara ya mawasiliano aliyeandaa wimbo maalumu unaoelezea umuhimu wa mikutano hii ya GAIN, na hapa anazungumza yafuatayo.
Na nilipatwa na wazo la kutunga huu wimbo kwa ajili ya teknolojia katika semina za wanamawasiliano zilizotokea pale Tegeta, kanisa la Waadventista Sabato Tegeta. Na hii mara baada ya semina hizi kufundishwa kwa mara ya kwanza, kesho yake nikabuni wazo hili, nikasema kwa nini sitengeneze wimbo wa mawasiliano? Kwa sababu niligundua moja ya mambo ambayo ni changamoto katika jamii ya leo ni kuipokea teknolojia kama ilivyo. Watu wengi wameendelea kuwa na mawazo ya zamani, kuendelea kubaki katika mambo ya zamani ya analojia. Na kwa hivyo basi mimi nilipatwa na hili wazo la kutengeneza huu wimbo ili liwe kama message ya kuwafikia watu, kuelewa kwa upana zaidi juu ya hii mitandao ya kijamii, kufikisha injili kupitia teknolojia, kwamba zamani watu walikuwa wakipeleka injili kwa mazingira magumu, lazima mtu awepo eneo husika, lakini teknolojia imeturahisishia sana ya kwamba unaweza ukahubiri hata bila kuwafikia watu, bila kuona nao ana kwa ana. Kwa hivyo basi wimbo huu ni mahususi kabisa kutoa elimu kwa watu ya kwamba tunaweza tukaipeleka injili kupitia teknolojia. Na beti la pili pale ukisikiliza linazungumza ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutupatia teknolojia, kwa sababu hata kipindi kile cha zamani cha kina Danieli teknolojia ilikuwepo. Kwa hiyo basi tusijione kwamba sisi ndio watu ambao imekuwa ni muujiza kwetu teknolojia kuwepo, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo na Mungu anaendelea kukizalisha na kukikuza kwetu ili kurahisisha upelekaji wa injili katika ulimwengu mzima.
Zamu yangu sasa imekwisha wadia kuipeleka Injili kwa ulimwengu wote, watu wamjue Yesu, waokolewe dhambini. Wakati ndio sasa tupeleke Injili kwa kutumia tehama. Ujumbe wa Tehama. Ujumbe wa malaika watatu ni lazima ndugu uhubiriwe.
Hivyo basi kutoka hapa Hope Media CU ambapo juma hili tumekujia kutoka mjini Morogoro, hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli nikikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Kwa heri mpaka juma lijalo tena.
Malaika wake Bwana akafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka. Humo ndani wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto. Adhabu wakaipata sawa na hayo matendo. Adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye mfalme, mtawala, mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yahitaji ushujaa, tumaini kwake Bwana, kusimama kingangari kwa ajili yake Bwana. Silaha kubwa maombi, shetani kumwangamiza. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.